And travelers in the country have had quite a difficult time in the past 2 days owing to that night ban travel by PSVs by the National Transport and Safety Authority. Our reporter Mark Namaswa has been keeping an eye on the situation all across the country and the major bus terminals in Nairobi and filed the following report.
Tueleze sasa, unaweza pata wasafiri wamekwama Mombasa ama Nairobi ama miji mingine kwenye afisi zenyu, mnawasaidia vipi masuala ya kusafiri usiku?
Kwa ambao waliokwama wengi tumeshawapelekea messages za kusema kwamba kuna mabadiliko, na kutokana na kwamba amri yenyewe imekuja ghafla tu namna hivi, ilibidi jana tufanye kazi ya ziada kuweza nini kuwakusanya wale watu waweze kuondoka kwa wakati ule wa asubuhi. Lakini kuna watu wengine ambao jana walimiss, kwa hivyo pia hatukuwatupa, tumeweza kuwabeba kwa wakati huu. Ndio vile unavyoona pale tunakuwa tunafanya checking na matiketi zao ili kuweza kuconfirm kwamba hatumwachi mtu yoyote ambaye amefanya advance booking.
Shule zinafunguliwa, kilio cha wanafunzi mmewasaidia vipi? Wanalala kwa basi, mnawapatia mahali mbadala pa kupumzika wakingoja masaa ya kusafiri yafike?
Inapotukuta kwamba tushawaarifu madereva wetu, wanapoona kwamba kumebakia masaa fulani kufika kwenye station, ana uhakika wa kufika station ambapo atapata huduma yoyote ile, basi tunamuadvise asiendelee zaidi pale. Time imefika ni asimame, aweke pawe mahali pana huduma ya choo, pana huduma ya maji, pana huduma ya vyakula kuokota.
Nyakati kama hizi huwa wahudumu wa mabasi wanasemekana wanapata faida. Mambo haya ya marufuku ya usafiri wa usiku yameathiri vipi faida zenyu?
Yametuathiri vikubwa sana kuanzia ile tarehe ambayo actually ilotangazwa ya tarehe 1, ilibidi kusiweko na usafiri wa aina yoyote. Therefore hatukufanya booking except kwamba nini, kuangalia wale ambao tayari tushawafanyia booking sisi. Kwa hivyo siku nzima hiyo, imagine if you are moving about 15, 20, 17, 18 buses in a day, alafu ghafla uje usitopishwe, unakuwa uko hali gani? Unakuwa na matatizo.
Kwa maoni yako ni mikakati ipi ingefanywa katika masuala ya kujaribu kuleta usalama, kuboresha usalama barabarani mbali na marufuku ya usafiri wa usiku?
Mimi ninachosema, huo utaratibu ambao uliokuweko sio mbaya, bali uongezwe utaratibu wa kwamba imeshaonekana kwamba ni mabasi na malori ambayo yanayogongana pale. Kwa sasa kwa nini unakuja kubana mabasi peke yake? Na malori pia yawe yanaban. Kuna wakati fulani pia na wao hawatembei. Kwa ajili kwanza sisi tunawasaidia wenye malori kutokana na kuwalinda. Tukitembea na wao usiku wakati wanaibiwa, si ndo tunawajulisha nyuma kuna mwizi anaparaga kwenye lori yako. Tunawasaidia sisi. Kwa hivyo kama wao wanaweza pia kutembea mchana, na wao watembezwe mchana, kutokana na kwamba angalia kila mtu hapa alipo amejipanga mchana na kwa yuko kazini, alafu usiku ana travel kwenda zake kuangalia familia yake Coast. Alafu atakaa tuseme Friday, Saturday, Sunday atashinda na familia yake, usiku atapanda gari anakuja hapa, Monday anaingia kazini. Umeshanielewa? Sasa unapokuja kukozi namna hivi, utakuwa anakaa kweli na familia yake, na wakati ana majukumu mengi ya kimaisha. Ameacha familia yake kwa ajili ya nini? Kuboresha hali yake ya kimaisha. Lakini sasa hivi utakuwa hatumboreshi tena hali yake ya maisha. Itafutwe mbinu mbadala ambayo itaweza kutusaidia sote. Sio tu mwenye lori tu aachwe tu yeye atambe. Ni wote tutambe.
Tunashukuru sana. Michelle, just to get a picture of the tribulations that travelers are going through, let's join one of the people that were coming in from Mombasa to give us her account of what transpired on her first attempt to travel last night. Tueleze unaitwa nani, unatoka wapi, and what have you gone through?
Naitwa Judy. Mimi jana nilikuwa na travel kutoka Mombasa kuja Nairobi, lakini sasa gari ka breakdown Mtito Andei, tukakaa hapo kutoka 1 mchana mpaka saa 1, ilibidi tu travel na trailer. Yeah, so I think the government should change this ban of the traveling at night. They should change because more people are traveling from Mombasa, going home, going back to school, but going back to work. They should change. They are inconvenience to the people of Kenya. So the government should change.
Okay, other travelers might be interested. How much were you paying and where were you heading to? And when you had to use the trailer, how much did you pay the trailer people?
Yes, while I was Traveling with the bus, I paid 1,500 shillings, and then because of the problem, I paid more, 1,500 shillings again to the trailer so that I can reach where I was going. Yeah.
Was that from Mombasa to Nairobi?
Yes, it was from Mtito Andei to Nairobi then, after the bus breakdown at Mtito Andei. Yeah.
Thank you very much. Let's join another traveler. Kindly tell us where you are heading to and what has been your experience.
Okay, I was to go to Mombasa yesterday night, but then we were told the ban is effective. So we had to be rearranged to travel today. We used to pay 1,000 shillings. Now we are paying double, 2,000. And then another thing, we were supposed to leave at 9. It's already 10. And there are still no buses around to take us to Mombasa. Yeah.
Now, from your estimation, if you leave here at this particular time, it's about 10 minutes past 10. What time will you arrive?
That would be late. Maybe we need to plan for accommodation maybe midway. We are not going to, because I think all buses will be leaving almost at the same time. So there'll also be a jam on the route. So maybe some of us will have to spend somewhere along the road. Because they are saying that if there is a challenge as you travel, as when it gets to 6 in the evening, you'll have to look for alternative accommodation. Yeah.
Thank you very much for your time. Michelle, those are some of the voices of not only travelers, but also travel operators or bus service operators, telling us what they are going through, especially around this time that NTSA has imposed a travel ban on night long distance travels, especially between the hours of 7 p.m. and 6 a.m. Back to you, Michelle.
Right.